Ishi sasa. Anayekudharau siku moja atakuja kusalimia kwa heshima. Katika ulimwengu ambao tunaishi, kuna watu wale ambao Mungu ashawabariki, wako na pesa, wako na gari, watu wako na kazi nzuri, wanavaa vizuri, wanaishi mahali pazuri. Yaani maisha yao, vision yao iko juu. Sasa wanaona hakuna haja kutembea na watu wenye hawana kazi ama watu wenye wako vipaji vya chini, kwa sababu washapandishwa madaraka au wanaona tu watembee na watu ambao wako na vipaji vya chini. Lakini hata wakati unaponidharau, wakati unakataa kutembea na mimi ama kukaa na mimi, Leo yangu naijua, na kesho yangu je? Najua kesho yangu Mungu ndiye anayejua, kwa sababu sitaishi katika maisha ya umaskini hivi. Hoja moyo wangu nayefikiria kufanya kila kitu katika maisha yangu. Najua Mungu atakuja kunibariki siku moja, kama ni gari na ndoto ambazo niko nazo, Mungu atakuja kutimiza kwa wakati wake, kwa sababu huwezi lazimisha Mungu akubariki leo na akubariki. Mungu huwa na wakati wake wa kukubariki. Akisema kesho atakubariki, atakubariki after 10 years. As long as you have patience, faith in everything you have to do. Na mimi sijai jidharau. Najua leo sina, lakini kesho nitapata.